Mara baada ya vyombo vya usalama nchini Kenya kupokea taarifa kutoka kwa wenzao upande wa Tanzania katika mpaka wa Namanga, msako kumtafuta mbunge huyo wa zamani wa Arusha mjini pamoja na familia yake ukaanza na kupelekea kukamatwa kwake eneo la Ilibisi, kaunti ya Kajiado nchini Kenya na kuwasilishwa kwa maafisa wa polisi eneo hilo. Video hii iliyonakiliwa kwa njia ya simu ikimwonyesha Lema akizungumzia chanzo cha yeye kutoroka nchini Tanzania, akitaka sheria za kimataifa kuingilia kati na kutoa amri ya yeye kutorejeshwa nchini Tanzania.
Serikali ya Kenya itakuwa makini kwamba kwa mtu anayekimbia kuuawa ama kuteswa ama kudhalilishwa ama kupigwa, sheria za kimataifa ziko wazi, mtu huyo huwezi kumrudisha anakokimbia. Sheria za kimataifa ziko wazi sana.
Lema pamoja na familia yake, mke wake na wanawe wako nchini Kenya, mbunge huyo wa zamani akisema kuwa wako kwenye harakati za kutafuta vibali vya kukaa nchini Kenya kwa mujibu wa sheria za Kenya.
Arusha nyumbani, nimerealize kwamba ninafuatiliwa na kuna mipango mibaya juu yangu. Niliamua kuondoka nyumbani kuja huku, na nilisema siwezi kuondoka nikaacha familia nyuma. Kwa niko na mke na watoto wangu watatu, wao tayari wako Nairobi kwa ajili ya kuprocess masuala ya msingi.
Hata hivyo, wakili wa Lema George Luchiri Wajackoyah amevikashifu vyombo vya usalama nchini Kenya kwa jinsi walivyoshughulikia swala hilo, akiwataka kuwajibika na kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, akitaka swala hilo kushughulikiwa kama swala la kimataifa.
To look into international issues, talk to the counterparts across the border, to detain our client, and then insinuate issues that this man was running away. I would like the Inspector General of Police from today onwards, plus the Minister for Internal Security, as well as the President.
Dennis Chisaka, EATV, Nairobi.